Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, amma ba'd. Katika darsa ya jana tuliweza kuangazia kisa cha Thumama ibn Uthal al-Hanafi radhiyallahu anhu ardah. Kuna funzo kubwa inayopatikana katika kisa hiyo. Tukasema namna alivyopata hidayah pindi alipoona Waislamu vile walivyo, na alipoona masahaba vile walivyo, na alipoona Mtume sallallahu alaihi wasallam vile alivyo. Na Uislamu inapodhihirika katika maisha yetu, wasiokuwa Waislamu inawavutia maisha hii, wanataka kuingia Uislamu. Sasa hapa nataka kutoa tambihi kwa kila Mwislamu anayenisikia. Penda penda ama usipende, wasiokuwa Waislamu wewe ndio utakuwa sababu ya kufanya wapende Uislamu ama wachukie Uislamu, na sababu ni vitendo vyako. Na niliweza kueleza hapo awali kisa cha jamaa mmoja anajulikana kwa jina Qasim, na nilitoa katika mimbari hii ya msikiti wa Jamia siku ya Ijumaa. Kuna kijana mmoja ajulikana kwa jina Ibrahim ambaye alikuwa ni mwanafunzi wa university katika university ya Nairobi. Alikuwa ni mwalimu afwan. Na tukapata kujuana nilipokuwa nikiwa Nairobi mwaka 2018 au 19, 2018 au 2019. Katika hali ya kujuana, alikuwa ni mwalimu katika University ya Nairobi branch ya Mombasa, na wanafunzi Msauni group walikuwa wakialika watu iftar pamoja na mashehe na maimamu. Siku moja walinialika katika iftari yao na wakani-introduce kwa mwalimu wao, wakasema huu ni lecturer wetu ajulikana kama Ibrahim amesilimu. Tukabadilishana namba tukajuana. Haikuchukua muda tukawa tunawasiliana. Ilipofika Idi hiyo Ramadhan, tulipojuana Idi yake Eidul Fitr, siku hiyo alinipigia simu mara kadhaa, na wajua shughuli za Eid, nilikuwa na wazazi wangu, mke, watoto. Baadaye nilipomaliza shughuli kabla al-maghrib au maghrib nafikiri, nikamrudishia nikamwambia Eid Mubarak, pole nilikuwa niko busy. Akaniambia Sheikh, nimekutafuta sana. Nikamwambia pole, niwe radhi, simu ilikuwa mbali na mimi na nilikuwa mashughuli. Almuhim sasa umenipata, kuna nini? Akaniambia Sheikh, mimi nataka nikuulize swali, naweza kubadilisha jina langu? Nikamwambia kwa nini? Aniambia Ramadhani kabla Eid haijafika nilitumana zawadi kwa mamangu, kisha alipoipata asubuhi ya Eid akaambia kwamba parcel imefika, akaenda akachukua mzigo. Alipoenda kuipokea mzigo huo akanipigia simu mamangu, akaniambia umenitumia zawadi, what is the occasion? Akasema huku Mombasa tunasherekea Eid leo. Akamwambia what do you mean tunasherekea? Wewe umekuwa Mwislamu? Akasema sasa nimepatikana, nikaogopa mimi ni Mwislamu niseme uongo. Nikamwambia mama ukweli, nikamwambia kweli mimi nimekuwa Mwislamu. Umekuwa Mwislamu? Ambia naam, nimekuwa Mwislamu. Nikaogopa kusema uongo. Akamwambia kwani umepata msichana huko Mombasa akakufanya uwe Mwislamu? Akaambia mama, mimi ni mtu msomi, nimefanya research yangu na kulingana na utafiti nilioufanya mahali ilipofikia ni kwamba mimi nimefanya uamuzi nikaona Uislamu ni dini haki. Mama akamwambia basi kama ni hivyo mimi nakuheshimu maadamu hujabadilisha dini yako kwa ajili ya mwanamke. Akamuuliza umechagua jina gani? Akasema nimechagua Ibrahim. Mamake akamwambia kwa nini hukuchagua Qasim? Asema nikashtuka. Akamuuliza mama, kwa nini nichague jina Qasim? Akamwambia mwanangu, nilipokuwa na mimba yako nimekubeba katika tumboni mwangu, ilikuwa ni mwaka 1982.
Na wakati huo kulikuwa na mapinduzi ya serikali, walijaribu kuangusha serikali ya Moi. Wakati Kenya Air Force kulikuwa na baadhi ya watu walitaka kupindua serikali. Almuhimu hawakufanikiwa, na nafikiri kisa mnajua General Mahmud, Mwenyezi Mungu ampe afya, na pia watu wa media, Mambo Mbotela, sio Mambo Mbotela, Leonard, watu wa KBC, asema mapinduzi ilipofanyika nilikuwa na mimba yako na nilikuwa natembea katika mji wa Nairobi CBD, marisasi, fujo, nikawa nimeogopa, na mimi ni mtu na mjamzito, mimba yangu na nimebeba mimba yako. Asema baada ya hapo nikakutana na kijana wa Kiislamu anaitwa Kasim, akanipokea, akanichukua kwake, akanieka, akanilinda, akaniangalia, akanihudumia mpaka mambo yalipotulia, kila kitu ikawa sawa, mpaka transport mambo yamekuwa vizuri. Mwisho akaenda akanipeleka mpaka katika sehemu ya kupandia gari, akanisindikiza nikaenda zangu. Asema sijawahi kumuona mtu huyo Kasim mwanzo na mwisho, na huyo ndo Mwislamu mimi namkumbuka, na madamu umeamua kuwa Mwislamu nataka uchukue jina lake Kasim. Sasa yule mwalimu ananiuliza, Sheikh, sasa mimi naitwa Ibrahim, naweza kubadilisha nikaitwa Kasim? Kamwambia waweza badilisha Kasim, kwa sababu si jina aliyopewa na babake, sio? Alhasil, kisa tuliyoisoma jana katika darsa ya Thumama ibn Uthal al-Hanafi inaonesha ya kwamba wasiokuwa Waislamu wakituona vile tulivyo, ndio picha itakuwa sababu ya wao kuima waipende Uislamu ama waichukie Uislamu. Sasa wewe kama hautakuwa sababu ya mtu kupenda Uislamu, basi at least usikuwe sababu ya mtu kuchukia Uislamu kwa sababu ya tabia yako mbaya. Tujiangalie vizuri vile tunavokaa na watu wa karibu, wafanyekazi, housemaids, house girl, shamba boy, maaskari, gatekeepers, soldiers, watu ambao tunaona wako chini wanatuangalia. Ukipita wasalimie, wakirimu, wakiwa wagonjwa wasaidie. Ikiwa si Mwislamu na ni mfanyikazi maid yuko nyumbani na ni Christmas, mpatie ofa aende kwao, kwa sababu ndo idi yao. Japokuwa sisi hatuamini kwamba Nabii Isa ni mwana wa Mungu, lakini unampatia haki yake. Na Waislamu tukiweza kufanya mambo matatu, tutavuta wasiokuwa Waislamu katika Uislamu. Jambo la kwanza, tuwe wa kweli, tusiseme uongo. Jambo la pili, tuwe waaminifu. Ukisema wasema ukweli, humdanganyi. Na akikupatia mali unamshikia na unamrudishia haki yake. Uaminifu. Ndiyo maana Waislamu walianza kupenda Uislamu alipotumilizwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na alikuwa na sifa hizi mbili kabla hajakuwa mtume. Alikuwa akiitwa As-Sadiqul Amin. As-Sadiqul Amin. Ndipo alipokuja kuwalingania watu katika Uislamu, hawakuwa na shida na yeye kwa sababu hana tabia kusema uongo wala hana tabia ya uwizi na kutokuwa na uaminifu. Sasa mimi na wewe tufuate tabia aliyokuwa naye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukiwa ni mkweli na asiyekuwa Muislamu na ukawa ni mwaminifu, anakuamini, utaweza kumwathiri na uingie katika moyo wake na utamfanya afikirie, hemu wacha hii Uislamu niende nikaisome niangalie. Jambo la tatu, usichukue mali yake, usimharibie heshima yake na usimwage damu yake. Haya mambo matatu yakipatikana, ya kwanza tuwe wa kweli, la pili tuwe waaminifu, jambo la tatu dam wa mal wa irdh, damu yao tusimwage, mali tusiwaibie, heshima yao tusiwakosee, basi itakuwa sababu ya wao kutaka kujua Uislamu ni nini. Tuingie katika darasa ya leo inshallah, lakini hii ni funzo, conclusion ambayo nilisahau kusema jana kwamba Wewe utakuwa sababu ya mtu ima apende Uislamu ama achukie Uislamu. Kwa hivyo tujichunge inshallah, especially tunapo deal na wasiokuwa Waislamu, you must be very careful. Lazima tukae chonjo. Maashara almuslimin, darsa ya leo tunamwangazia Abil As ibn Rabi'. Tulisema katika darsa iliyotangulia, baada ya vita vya Ahzab au Khandaq, majina mawili yote yanaitwa vita hivi, kisha ikatokezea ghazwati Bani Quraidha, kisha baada hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya uamuzi akasema, alana naghzuhum wala yaghzunana. It was a decision that was made. Kuanzia sasa hatutasubiri watufikie hapa Madina. Vita vya Badr walikuja wao, vita vya Uhud wakaja Madina, vita vya Khandaq na Ahzab wakaja wao. Mpaka lini? Tukisikia wanataka kuja, tutatoka tuwawai kule kule walipo. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa yuwatuma jeshi na kundi, watu 30, watu 40. Akisikia kuna fulani watu wanakuja kuvamia Madina, yuambia haya, fungeni safari muende kabla hawajafika. Hiyo ndio uamuzi aliofanya masahaba, Mtume aliofanya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Maashara almuslimin, katika msafara ambayo aliyetuma Mtume sallallahu alayhi wasallam ni msafara uliongozwa na as-sahabi al-jalil Zaid ibn Haritha radhiyallahu anhu wa ardhah. Waislamu walipata habari ya kwamba Abil As ibn Rabi' alikuwa ni katika watu wa Makka na alikuwa ni miongoni mwa wafanyi biashara wa Makka, na alikuja akapigana katika vita vya Badr, kisha hakuwawa katika wafungwa, prisoners of war, katika wafungwa waliochaguliwa walioshikwa ni mmoja wao. Kisha Mtume sallam akawapatia ruhusa prisoners of war, akasema nawapa ruhusa lakini kwa sharti mbili: ima mununue your freedom, mulete pesa tuwaachilie, au la pili muwafundishe Waislamu kusoma na kuandika. Mtafundisha Waislamu 1 2 3, mkiwafundisha wasome waandike utakwenda. So they had two options. Abil As ibn Rabi' radhiyallahu anhu aliachiliwa huru, aliachiliwa huru na alileta mali na mali yake pia alirudishiwa. Nani aweza kujua? Tulisoma katika vita vya Badr. Nani aweza kuniambia kwa nini Abil As ibn Rabi' aliachiliwa na mali gani ililetwa? Kisha kwa ajili ya hiyo mali akamwambia wewe nenda zako, rudi. Naam, naam mzee Musa. Naam, Abil As ibn Rabi'. Ahsant, ahsant, jazakallah khair. Abil As ibn Rabi' alikuwa ni mume wa mtoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Zainab binti Rasulillah, the first daughter, Zainab binti Rasulillah. Na Zainab alipofunga safari, afwan, alipokuja Abil As ibn Rabi' akawa yuko Makka, akawa amekuja katika vita vya Badr. Zainab akaangalia mali aliyokuwa nayo, akawa yuko na chain, mkufu, na mkufu huo alipewa zawadi na mamake Khadija siku aliolewa. So akatuma ile chain, akamwambia kama nafikiri ilikuwa ni dhahabu, mkufu, akachukua akaitumana Makka, akatumana kutoka Maka mpaka Madina, akasema hii ndo dhahabu itumike pamoja na mali nyingine, mume wangu arudishwe. Na mume wake hapo si Mslamu, na yeye ni Mslamu, Zainab binti Rasulillah. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alipoona ile chain akaanza kulia, akatokwa na machozi, kwa sababu alimkumbuka nani? Alimkumbuka mke wake Khadija na akamkumbuka binti yake Zainab. Masahaba sasa wale kufaru Quraish wengine mali kiletwa inachukuliwa, wanaambia nenda wewe, hujui, unajua kuandika na kusoma? Naam, basi fundisha.
Na jambo la tatu waliwaambia msirudi kupiga vita Waislamu tena. So sharti ilikuwa hizi: usirudi kupiga vita Waislamu na utoe pesa tukuachilie, ama ufundishe Waislamu kusoma na kuandika. Angalieni namna Mtume SAW salam alivyokuwa akiipatia thamani ilmu. Lakini watu wakileta, masahaba walipoona Mtume SAW salam atokwa na machozi, wakaulizwa kwa nini, wakauliza kwa nini, wakamwambia hii ni mkufu wa mke wake. Masahaba wakaichukua ile mali wakamwachilia Abul As na akamwambia na hii mali pia rudi nayo, kwa heshima ya nani? Kwa heshima ya nani? Rasul sallallahu alaihi wasallam. Akatoa ahadi kwamba hatakuja tena katika vita. Ndio maana Abil As hakuja katika vita vya Uhud wala hakuja katika vita vya Khandaq, because he made a promise. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ni ahidi, ukifika Maka msichana wangu nirudishie, nataka Zainab unirudishie binti yangu. Abil As ibn Rabi' akamwambia, nakuahidi msichana wako nitakurudishia. Na naam, alipofika Maka Zainab binti Rasulillah akapandishwa ngamia, na kuna mambo yalitokezea tulizungumza katika darasa iliyotangulia ya vita vya Badr. Kisha akarudi mpaka Madina, akakaa 5 years Zainab bila mume wake. Abil As akaendelea na maisha yake, akafanya biashara. Watu wakienda vita vya Khandaq, yeye alisema mimi siendi, naenda kufanya biashara. Akaenda Sham, Sham ambaye ni present day Suria. Alipokuwa yuenda kule sehemu za Damashq kufanya biashara, basi watu wakampatia mali, wakamwambia katufanyie na sisi biashara, wakamwamini na pesa, akaenda. Sasa katika hali ya kurudi, wakiwa na msafara ya watu 170, Abil As, Zaid ibn Haritha wakasikia kwamba kuna msongamano ya mali ya Quraysh wakiongozwa na Abil As ibn Rabi' wakiwa na watu 170. Basi Waislamu wakaenda wakawavamia, kwa sababu ni mali yao, sio? Walipofanya hijra, mali yao yote waliambiwa wafanya nini? Waache wapi? Waache Maka. Sasa wale wanatumia mali ya Waislamu kufanya biashara nao. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akawaambia nendeni. Sasa walipokuwa wanakaribia Madina, wakipita kwa juu, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam chini ya uongozi wake akamchagua Zaid ibn Haritha, msongamano wa masafari, wakaenda wakaivamia ile msafara pamoja na mali yote, wakawachukua wakawaleta wapi? Madina. Sasa Madina wamekuja wafungwa 170 pamoja na mali nyingi. Kando na hayo, wamekuja katika msafara huo ikiwa wameongozwa na Abil As ibn Rabi', na Abil As ibn Rabi' ni son in law wa nani? Wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na Zainab na Abil As walikuwa na watoto wawili, Ali ibn Abil As na Umamata binti Abil As, two children. Na Rasul sallallahu alaihi wasallam katika uhai wake aliona wajukuu wanane. He had 8 grandchildren, salawatu rabbi wasalamu alayhi. Aliona wajukuu wanane. Hao wajukuu wanane, watano walikuwa ni wa Fatima binti Rasulillah, wawili ni wa Zainab binti Rasulillah, na mmoja ni wa Ruqayyata binti Rasulillah. Amma Fatima ameolewa na Ali ibn Abi Talib, alipata watoto watano, Al-Hasan wal-Hussein na Muhsin na Zainab na Ummi Kulthum. Wangapi? Watano. Muhsin akafa akiwa mdogo, akabakia Al-Hasan na Al-Hussein na Zainab na Ummi Kulthum. Upande mwingine Ruqayya ameolewa na Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, akazaa mtoto ajulikana kama Abdullah, Abdullah ibn Uthman ibn Affan, Ruqayya binti Rasulillah. Na alipofika miaka 6 akafa mtoto yule.
Zainab binti Rasulillah alikuwa na watoto wawili, Umamata binti Abil As na Ali ibn Abil As. Ali akafa akiwa mdogo, akabakia Umama. So by the time Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akiaga dunia, amebakia na watoto wangapi? Wajukuu watano peke yake. Wanne ni wa Ali na Fatima binti Rasulillah, Al-Hasan wal-Hussein na Zainab na Umm Kulthum. Na Zainab binti Rasulillah mtoto wake amekufa, Ali akabakia Umamata binti Abil As. Baadaye akaja akaolewa na Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu. Kisha Abdullah pia akafa. So by the time Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akiaga dunia alikuwa na wajukuu wanane, watatu wakafa. By the time akifa Rasul sallallahu alaihi wasallam ana wajukuu wanne, watano, wanne wa Fatima na mmoja wa Zainab. Nafikiri imeeleweka. Tayeb. Abil As radhiyallahu anhu alikuwa bado hajawa Muislamu, na alikuwa mfanyabiashara na alikuwa na mali na pia alikuwa na tabia ya uaminifu, alikuwa mwaminifu. Alipofika Madina, alipoletwa Madina pamoja na msafara na mali ya Quraish, Quraish wote walimpatia yeye mali aende akafanye biashara awarudishie mali yao. Basi alipofika Madina, Abil As akahepa akaenda usiku kumwona mke wake ambaye ni nani? Ambaye ni nani? Zainab binti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alipofika akamwambia Zainab, naomba unilinde na naomba unipe protection nisiuawe na mali yangu nirudishiwe, nirudishe amana ya watu. Basi ilipofika swala alfajiri asubuhi yake, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akiwa amefunga swala pamoja na sahaba, safu ya nyuma wanasikia mwanamke anapiga simu, afwan, mwanamke anapiga fujo, asema Zainab binti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ayuha nnas inni qad ajartu Abal As ibn Rabi', mimi nimemchukua ulinzi na protection ya kumlinda Abul As ibn Rabi', na ni mwanamke. Alipomaliza kuswali Mtume sallallahu alaihi wasallam aligeuka akaangalia watu akasema, ayuha nnas hal sami'tum ma sami'tu, je, mmesikia yale niliyoyasikia? Qalu na'am, tumesikia. Kuna mwanamke kule nyuma amepiga fujo, amesema kwamba Abil As yuko chini ya protection yake. Nani atamprotect Abil As? Hasatan ikiwa ni mwanamke. Ar-Rasul ajua ni nani, alifanya hisabu akajua ni nani, na juu yake yajua sauti ya msichana wake. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ama walladhi nafsu Muhammadan biyadihi, wallahi naapa kwa yule ambaye nafsi yangu kwa katika mikono yake, ma alimtu bishay'in min dhalik hatta sami'tu ma sami'tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ambia, mimi sijapanga lolote wala sikujua, pale muliposikia ndo mimi pia nimesikia. Innahu yujiru ala almuslimina adnahum, na mtu yoyote katika Waislamu nidhamu ni kwamba hata kama ni mdogo, hata kama ni yule ambaye yuko chini hana cheo, akisema huyu hauawi yuko chini yangu, tunakubali. Kwa hivyo protection ya Zainab binti Rasulillah kwa Abil As imefanya nini? Imepita, imekubalika. Na hii ilikuwa ni protection kwa kila mtu, ilikuwa ni rule kwa kila mtu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawakumbusha hiyo rule. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akaenda kwa msichana wake Zainab. Alipomwendea akasema, Zainab binti Rasulillah, inna Abal As ibn Rabi' in qaruba fabnu am wa in ba'uda fa abu walad. Asema, ya Rasulallah, babangu sikiza. So she's trying to explain herself kwa nini nimemprotect ili asiuawe na mali yake isichukuliwe. Asema ikiwa ni mtu mbali, he's my cousin. Ikiwa nitaangalia kwa ukaribu, ni babake watoto wangu, kwa hivyo lazima nimlinde. So Mtume sasa akamwambia hakuna shida, tumeelewa na tumekubali na Waislamu wamekubali, hakuna haja ya kujieleza zaidi. Na Zainab is the first daughter Wa nani? Wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na aliyemwozesha Zainab Abul As si mwingine ni Khadija binti Khuwailid. Khadija binti Khuwailid alikuja kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akasema, huu msichana wangu wa kwanza namtakia Abil As. Kwa nini? Kwa nini? Nani anaweza kujua sababu? Naam. Ahsant. Mzee, paka nikupe zawadi. Mashallah. Hakuna maji ya Zamzam, nitatafuta hata kama nitakopesha, hata kama nitauliza deni mahali nitakutafutia maji ya Zamzam. Mzee, umenifurahisha sana, kwa sababu Abil As mama yake ni Halata binti Khuwailid. Halata binti Khuwailid. Na Hala na Khadija, they are two sisters. Sijui kama inaeleweka, ni madada wawili. Sasa yeye ameona mtoto wa dada yake kijana barobaro vile alivyo, akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mimi nataka msichana wangu asiende mbali na huu kijana ni kama mtoto wangu na nimempenda na nidhamu yake, naomba umwozeshe. Mtume akakubali sallallahu alaihi wasallam. Angalia tofauti na baadhi ya wazee, mke wake akimwambia huu msichana wangu namtakia mtu kutoka familia yangu, anasema a, mimi tayari nimepata shida na wewe, alafu pia mtoto wangu akateseke. Tayari nimesumbuka na wewe. Kwa hivyo Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam, angalia akhlaqi yake na maelewano na heshima aliyempatia mke wake, heshima alimpatia mke wake. Sasa wewe ikiwa umwiga Mtume sallallahu alaihi wasallam, akija mke wako akisema huu msichana wetu nimempendelea kijana wa dadangu, usikatae, usiwe na kibri, usiwe na kibri, kubali kama mtoto ni mzuri. Hivi ndo alivyosema Mtume sallallahu, hivi ndo alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume hakupata hasara, hakupata hasara, na tutakuja tutaeleza. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimheshimu sana dadake Khadija, Halata binti Khuwailid, mpaka siku moja alipokuja nyumbani Halata binti Khuwailid kwa nyumba ya Aisha, Mtume sallallahu alaihi wasallam alienuka kwa furaha, innaha Hala, innaha Hala, innaha Hala, mpaka Aisha akaona wivu sana, asema huyu Khadija yuko kaburini, dada yake anaheshimiwa hivi, je, angekuwa yeye ingekuwaje? Nafikiri unaelewa. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam pia alikuwa na uhusiano mzuri na familia ya mashemeji zake, salawatu rabbi wasalam. Mwenyezi Mungu atuwezeshe na sisi Mwenyezi Mungu atuwezeshe. Tayib, maashara almuslimin, basi akasema ya Rasulullah, ikiwa huyu nimemlinda na nimetoa ulinzi na himaya kwake alindwe na asiuawe. Kwa nini? Kwa sababu ukiona ni mtu mbali, ni mtu wa family, tukiangalia from a distance, lakini tukiangalia kwa ukaribu, huyu ni babake watoto wangu, ni babake watoto wangu. Mahma kan, hali vile itakavyokuwa, mume na mke wakiachana, unamheshimu yule mwanamke kwa sababu ni mamake mtoto wako, na unamheshimu yule mwanamme hata kama mmeachana kwa sababu ni mtoto wa ni baba wa watoto wako. Na hivi ndio ilivyokuwa masahaba walivyokuwa. Maashara almuslimin, asema faajara rasul sallallahu alaihi wasallam jiwara, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema sawa, na mimi pia nimempatia protection. Basi alipopata protection na ulinzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Abil As ibn Rabi' hafanyiwi lolote wala damu yake haimwagwi wala hauawi, yuko free. Abil As sasa akawa yazunguka Madina vile anavyotaka. Sasa Zainab akaongeza la pili, akasema wasaalathu an yarudda alayhi ma ukhidha minhu faqabil, akasema ya Rasulullah, naomba mali yote iliyochukuliwa iliyogawanywa irudishwe, apewe, arudi na mali, kwa sababu amekuja mume wangu hapa, babake watoto wangu amekuja Akanililia, akaniambia zungumza na babako, na mali ishagawanywa. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja akawaita waumini na wale ambao Zaid ibn Haritha pamoja na jeshi na wale waliopewa mali wakagawanywa, akawaita wote, akawaambia inna hadha ar-rajul minna haythu qad alimtum, huyu mwanamme mnajua manzila na cheo na uhusiano ilikuwa baina yetu. Waqad asabtum lahu malan, na mumechukua mali yake, japokuwa mmechukua kwa haki, si kwa dhulma, mmechukua kwa haki. Fa in tuhsinu wa taruddu alayhi alladhi lahu fa inna nuhibbu dhalik, ikiwa mtamfanyia wema na mumfanyie ihsani na mumrudishie mali yake yote, nitafurahi na itanifurahisha sana, itanipendeza, I'll be happy about it, na napenda hivyo. Wa in abaitum, lakini mukikataa mkasema hii yeye tumemwacha na mali tutabakia nayo, fahuwa fai'u llahi alladhi afaa alaykum fa antum ahqqu bihi, hii ni mali ambayo mna haki juu yenu na ni katika ngawira na ni mali yenu. Mkisema haturudishi na tutabakia nayo, there is no problem, kwa sababu ni haki yenu. Angalia uslubu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakusema rudisheni rudisheni, ambaye mkikataa no hard feelings, hakuna ubaya wote, kwa sababu ni haki yenu. Mkimrudishia nitapenda zaidi. Masahaba wakafanyaje? Qalu ya Rasulullah bal narudduhu alayhi, ya Rasulullah, wallahi tutamrudishia mali. Masahaba wakarudisha mali moja baada ya nyingine, aliyechukua mnyama, aliyechukua dhahabu, aliyechukua fedha, aliyechukua hazina, aliyechukua nguo. Bali masahaba asema hata al-iqal, mpaka ile kamba ya kufunga ngamia pia walirudisha. Hata al-iqal. Masahaba hawakutaka kumvunja heshima Mtume sallallahu alaihi wasallam, japokuwa na haki. Akasema ya Rasul, unapenda hivi, sisi hakuna shida, we'll give up for the sake of Allah. Wakarudisha kila kitu. Wanasema wayati bishanna walidawa hatta al-iqal. Iqal, Warabu siku hizi wanavaa ile igal, ile round hiyo huitwa iqal. Wajua asili yake ni nini? Asili yake ile huchukuliwa ikakuwa twisted, akavishwa ngamia kwa miguu ili akitembea asiende mbali. Sasa ili hata hizo kamba za kufungia miguu, mpaka hizo kamba wakawarudishia, akapata full package kama vile alivyotoka nayo Sham. Abil As akarudi Makka. Sasa watu wa Makka wana wasiwasi, mali yao yote imeenda. Mara wanaona Abil As yuingia Makka na mali yao yote. Akawaita akasema, ya ma'shara Quraish, hal baqiya li ahadin minkum indi malun lam ya'khudhu, je, kuna mtu kati yenu ambaye ana mali yake hajachukua? Kwa sababu kila mmoja alimrudishia haki yake. Kuna mtu ambaye hajapata haki yake? Kuna mtu ambaye mali yake imekosekana? Qalu la, fajazaka Allahu khair. Ambia la, Mwenyezi Mungu akujaze khairi, wewe ulipokonywa mali na ukaturudishia sote. Faqad wajadnaka wafiyan karima, tumekupata wewe ni mtu wa kutimiza ahadi na ni mkarimu, because unaenda ile extra mile, unaenda ile, unafanya ile ya ziada ili tupate haki yetu. Na lau ingechukuliwa Madina hatungekulaumu, lakini maadamu umeenda na ziada ukaturudishia, twakushukuru sana. Alipopatia mali akasema, kila mtu amepata? Naam, tumeridhia. Akasema, fa ana ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah. For the first time Abul As akawa Mwislamu radhiyallahu anhu ardah. Akasema, wallahi ma mana'ani min al-islam indahu au inda ar-rasul sallallahu alayhi wasallam illa takhawufu an tadhunnu anni innama aradtu an akula amwalakum, ningetangaza Uislamu wangu Madina, Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini niliogopa muone ya kwamba mimi nilikuwa na tamaa na mali yenu, ndio maana nikawarudishia, ndio nimetangaza Uislamu wangu. Angalia uaminifu. Innama aradtu an akula amwalakum, musije mkafikiria kwamba nimetaka kula mali yenu. Falamma addaha Allahu ilaikum, maadamu Mwenyezi Mungu amewaletea na imewafikia kwenu, wa faraghtu minha aslamtu, baada kila mtu kumpa haki yake, najua hakuna mtu anidai, ndo nimetangaza Uislamu wangu. Akafunga safari akaja Madina. Alipokuja Madina na Zainab wameachana miaka 6, for 6 good years. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam na Zainab binti yake wamtaka mumewe, na mume amekuwa Mwislamu, miaka 6 hawajaonana. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akawarudisha pamoja. Sasa kuna khilaf, je, alifungishiwa nikah upya ama nikah ya kwanza ilibakia? Kwa sababu Zainab hakuolewa. Kuna masala tatu muhimu nataka tufahamu kwa hii. Jambo la kwanza, ulama wamekhtalifiana kama alifungishiwa nikah ama hakufungishiwa nikah. As-sahih ni kwamba hakufungishiwa nikah, alirudi vile vile. Sababu ya masala ya pili, kwa nini hakufungishiwa nikah na walirudiana vile vile? Kwa sababu watu wawili wanapokuwa Waislamu, leo akija mwanamme na akija mwanamke, huyu akasilimu na huyu akasilimu baada ya siku 3, na walikuwa wameoana kanisani kama walikuwa Wakristo, ama wameoana kiutamaduni nyumbani, mahari kapelekwa wakafanya harusi kiutamaduni wakafanya, wakaja wakasilimu, huyu akasilimu siku ya kwanza, huyu akasilimu baada ya siku 4. Hatufungishi nikah tena, kwa sababu nikah ya kwanza inaheshimiwa katika Uislamu. Leo mwanamume akisilimu na mwanamke akisilimu walikuwa wameoana, tuambie hakuna haja kufungisha nikah. Nafikiri nukta hiyo imeeleweka. Tayib, swali zuri. Siku hizi kuna wasiokuwa Waislamu hukaa pamoja come we stay, wamekaa mpaka wakazalishana watoto wawili watatu. Je, hawa wakisilimu inakuwaje? Tunauliza, mulifungisha nikah? Mulifunga ndoa? Hata kama ni kotini ama ni kanisani ama ni nyumbani, kuna kitu yote imetokezea? Ambia sisi tulipendana tukakaa. Tuambia nyinyi mmekaa kwa zina miaka yote, sasa hii tutawafungishia nikah. Nafikiri tunaelewa tofauti eh? Masala ya pili. Masala ya tatu, imepita miaka 5 au 6, Zainab na Abil As wako mbali. Vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam alikubali binti yake Zainab awe chini ya kafiri kwa miaka yoyote? Vipi alikubali? Kwa sababu ilikuwa haijashuka aya yenye kukataza. Mafundisho ya Kiislamu imekuja moja baada ya nyingine. Allah aliposema lahunna hillun lahum wa lahum yahilluna lahun, aya hii ilikuwa bado haijashuka. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufungisha nikah upya. Nafikiri inaeleweka. Lakini hivi sasa mwanamke akisilimu tunamwambia, na mume si Mwislamu, hata kama wameoana miaka mingi, tunamwambia separate, kaa kando. Sasa mwingine akaja akasema, kwa nini Zainab binti Rasulillah alikuwa chini ya mumewe ni kafir? Kwa sababu aya hii hailikuwa haijashuka. Sijui kama tunaelewana. Ni vizuri tufahamu dini kisawasawa. Dini imekuja kwa taratibu. Mfano kwa haraka, kwa sababu ya wakati, mmoja aweza kusema, kuna mmoja alikuja akasema Allah hajatukataza khamr, hajatukataza pombe. Kwa nini? Kwa sababu Allah anasema ndani ya pombe kuna ithmun kabirun wa manafi'u linnas wa ithmuhuma akbaru min naf'ihim. Allah hajatukataza, amesema pombe ina manufaa na ina madhara, lakini ukipima madhara yake ni makubwa kuliko manufaa. Kwa hivyo aya hii inasema, lakini mtu huyu hajafahamu Qur'an.
Tahrim al-khamri imekuja in stages. Iliposhuka ni aya hii, waliambiwa mkikunywa, yasalunaka anil khamri wal maisir qul fihima ithmun kabirun wa manafi'u linnas wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima. Wanakuuliza juu ya pombe na kucheza kamari, gambling, betisha sijui na hizi kubet. Allah anasema kuna manufaa kwake ndani ya hizo mbili na pia kuna maafa, lakini maafa yake ni makubwa kuliko manufaa. Iliposhuka aya hiyo masahaba wakaacha. Kisha baada ya muda Madina, masahaba wakakatazwa wawe ni wenye kuja katika swala kama wamelewa. La taqrabu salata wa antum sukara. Allah akawaambia msinywe, msije katika hali ya ulevi, ili msije katika kuswali ili ikiwa nyinyi mko katika hali ya ulevi. That is the second stage. Ndio maana masahaba ridwanullahi alaihim walikuwa hawakunywi pombe baada al-maghrib, kwa sababu between maghrib na isha muda ni mchache. Walikuwa wakinywa pombe baada al-isha kwa sababu hakuna swala usiku. Nafikiri imeeleweka. Na walikuwa wakinywa pombe baada al-fajr, asubuhi. Walikuwa hawanywi pombe inapofika dhuhur, asr, wakati huo. Kwa nini? Kwa sababu ulevi usiwe ni nyingi. Kwa nini wanachunga swala? Swala isifike ikiwa kwa katika hali ya ulevi. Kisha baadaye ikashuka aya katika Suratul Maida, innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitani fajtanibuhu. Allah anasema epukaneni nayo. Kwa hivyo the point I'm getting to ni kwamba Abil As na Zainab hawakufungishiwa nikah kwa sababu nikah ilikuwa kabla Uislamu, aliyefungisha Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati Khadija alipokuwa hai, hiyo nikah ilibakia. Jambo la pili ambalo pia lazima tufahamu, ilikuwa aya ya kukataza wanawake wasiokuwa wanawake Waislamu wasiwe chini ya wanaume wasiokuwa Waislamu ilikuwa haijashuka. Ilikuwa haijashuka. Mmoja katika wale ambao wanaoruhusiwa ni wanaume wapate wanawake ahlul kitab. Kuna sharti kadhaa, mwanamke ahlul kitab, ima Mkristo ama Myahudi. Jambo la pili awe ni practicing, anafata vitabu vyake. Jambo la tatu anakuwa ni muhsana, mwanamke ambaye amehifadhi tupu yake, si mzinifu wala hujazini naye. Jambo la nne awe iwe watoto wako watafata Uislamu, si dini ya mwingine. Na sharti hizi zote kupata ni ngumu, nafikiri inaeleweka. Kwa hivyo inakuwa ni vigumu. Sasa mmoja akaja akauliza hapa, nakumbuka last year katika open day, akauliza, nyinyi Waislamu, sisi Wakristo mnaoa wasichana wetu, lakini sisi Wakristo hamutaki tuwe wasichana Waislamu, kwa nini? Mimi nikasema katika panel, nikasema nitajibu swali hilo, na swali hilo nilipata faida hii kutoka shekhe mwingine. Alipoulizwa swali hilo ikanipendeza jawabu, nikajibu swali kulingana na jawabu aliyotoa ile shekhe. Nikamwambia sote tunamwamini Ibrahim alayhi salam, Wakristo na Waislamu na Mayahudi. Kisha baada hapo anakuja Musa. Musa alayhi salam sote tunamkubali. Kisha anakuja Isa. Mayahudi hawamkubali Nabillahi Isa kwa sababu mtume wao amekuja wa kwanza. Wanaokuja baada ya Musa hawamtaki. Sijui kama inaeleweka. Ndio maana alafu Wakristo lakini wanaamini Musa na sisi Waislamu tunaamini Musa kwa sababu walikuja kabla Mtume Muhammad, alikuja kabla Nabii Isa. Wakristo nao hawaamini walioko chini, aliyekuja baada ya Isa ambaye ni nani? Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo wanaamini waliokuwa juu yao ambaye ni Musa na Ibrahim. Sisi wanaume tumeamini Nabillahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabillahi Isa alayhi salam, Nabillahi Musa alayhi salam, Nabillahi Ibrahim. Tumeamini mtume wenu Isa na mtume wa Mayahudi Nabillahi Musa, na Ibrahim pia tumemwamini. Sasa mwenye kuamini atakuwa yuweza kuoa wanawake hao, lakini wewe siku ukimwamini Muhammad tutakupa msichana wetu.
Nafikiri imeeleweka, sio? Sisi tunaamini mitume wako, ndio maana tunaruhusiwa kuoa wasichana. Na nyinyi sisi mkiamini mtume wetu, basi na wasichana wetu pia utafanya nini? Utaoa. Na akimwamini Mtume Muhammad ashakuwa Muislamu. Goli hiyo imeingia. Hiyo ni faida nilipata kutoka Sheikh. Sasa yule alicheka tu akasema wewe ni mjanja. Taif. Kwa hivyo aliporudi akawa Muislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam, kauli sahihi ni kwamba hakufungisha nikah upya, hakufungisha nikah upya. Tayib. Na iko hadithi wanaosema kwamba alifungisha nikah upya, lakini hakufungisha nikah upya. Mtume sallallahu alaihi wasallam akafurahi, akasema huyu ni shemeji mzuri, ni kijana aliyemuoa msichana wangu. Fahaddathani fasadaqani wa wa'adani fawaffa li, huu ni mtu mzuri. Alinieleza kitu akinihadithia, akawa ni mkweli, akaniahidi, akatimiza ahadi yake. Kwa hivyo Abil As aliposilimu na Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwozesha, akasema amma ba'd ankahtu Abul As ibn Rabi', nimemwozesha binti yangu Zainab Abil As ibn Rabi'. Ama hadithi inayosema kwamba amefungishwa nikah upya ni hadithi ambayo ni dhaifu. Na kwa nini hawakufungishwa nikah upya? Kwa sababu nikah ya mwanzo ilikuwa ipo, alafu ilikuwa haijashuka aya ya kukataza wanawake Waislamu wawe chini ya wanaume wasiokuwa Waislamu. Kumalizia, Abil As na Mtume na Zainab hawakuishi miaka mingi katika mji wa Madina. Zainab binti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aliaga dunia kabla Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Abil As radhiyallahu anhu aliaga dunia mwaka mmoja baada Mtume kufa, na yeye pia akaaga dunia. Walikuwa na watoto wawili. Mtoto wa kwanza ni Ali, na Ali akafa akiwa mdogo, na mtoto wa pili ni Umama, Umamata binti Abil As, na Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimpenda sana. Bali Aisha siku moja asema Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam aliletewa zawadi na Najashi. An-Najashi mnamjua yule alikuwa Ethiopia, Abyssinia. Alipomletea mavazi na material nzuri, akasema na pia dhahabu, pete ya dhahabu, na pia hiyo pete ilikuwa na special stone kutoka Habash. So it was something very special, nguo na pete na dhahabu. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, zawadi hii nitampatia mtu kwa sababu haizi kuvaa dhahabu, ni ya wanawake, sio? Na ile mavazi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, zawadi hii nitampatia yule ninayempenda katika wanawake katika familia yangu. Aisha radhiallahu anha anasema nikashtuka, nikaogopa Mtume sallallahu alaihi wasallam ampatie mke mwingine nisahulike, na kila mtu ajua mimi ndo ninapendwa. Asema akaja akamwita Umamata binti Abil As, akamvisha na kumpatia. Na toka udogo wake Mtume alikuwa chini ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hatuna visa juu ya Ali ibn Abil As, lakini visa vingi ziko juu ya Umamata binti Abil As. Huyu alikuwa anaingia msikitini kama vile Al-Hasan na Al-Hussein wanavyoingia msikitini, lakini yeye ni msichana mdogo. Bali alipokuja Zainab binti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam alikuwa na mtoto mchanga. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alienda, Zainab hana mama, Khadija amekufa, hana family, yeye ni mtu wa Makka sio wa Madina, hana mume. So Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa akienda saa zingine akimchukua mtoto akimbeba, akicheza naye, akikaa naye, bali saa zingine akija msikitini naye akiwa small baby. Imagine that picture. Mtume sallallahu alaihi wasallam aenda kumsaidia msichana wake na mtoto wake Zainab ili asisikie peke yake, hana mume, hana ndugu wa kiume, hana mama, hana family, hayuko mji wao, a lot of things. Na siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alimchukua katika hali ya kuzunguka zunguka naye, wakati wa swala umeingia. Rasul sallallahu alaihi wasallam akaingia msikitini.
Alipoingia msikitini akawa wakati wa swala ya faradhi imeingia, swala ikaakimiwa, na Mtume sallallahu alayhi wasallam amembeba nani? Umamata binti Abil As, mjukuu wake yompenda, pale mwanzo mwanzo alipohamia Madina. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akafunga swala, akaambia Bilal aqim. Mtoto ambaye endelee, hakuna shida, nitambeba mimi, tupatie tukushikie, mpatie Aisha hapa dirisha, ambia nitamshika mwenyewe mtoto wangu. Rasul sallam akafunga swala, amembeba hivi, akirukuu yomweka chini, sami Allahu liman hamida yombeba, akisujudu yomweka chini, ndio yosujudu, mpaka akamaliza swala Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithun sahih fi sahih al-Bukhari. Asema Usama ibn Zaid radhiyallahu anhu, siku moja akawa mgonjwa Umama. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akiwa pamoja na masahaba akaitwa na Zainab, akasema inna ibnan li qubid fa'tina, kuna mtoto wangu yuafa, yuko katika hali nzito, njoo. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam aliposikia kwamba mtoto yuafa, akadhania labda mtoto amekufa, akamwambia dua hii ambayo mtu anapofiliwa unamwambia inna lillahi ma akhadh wa lahu ma a'ta wa kullu shay'in 'indahu bi ajalin musamma faltasbir waltahtasib. Allah, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam atumana salamu kwa binti yake, mwambie inna lillahi ma akhadh, ni yeye Mwenyezi Mungu anayochukua ni yake, walahu ma a'ta, na kila alichokupatia pia ni yake, wa kullu shay'in 'indahu bi ajalin musamma, na kila kitu ina wakati wake. Faltasbir, kuwa na subra, waltahtasib, na utarajie malipo na ajiri kutoka nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Si kila siku kuna watu wanafiliwa, sio? Si kila siku kuna watu wanafiliwa. Semeni dua hii ili muhifadhi. Inna lillahi ma akhadha, inna lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta wa kullu shay'in indahu biajalin musamma faltasbir waltahtasib. Naam. Aliposikia habari hiyo Zainab akasema, ikiwa hatakuja mwambie mimi mwenyewe nitamletea mtoto hapo. Basi Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema hakuna haja. Mara ya pili alipoletewa salamu akamwambia hakuna shida, wacha nitamwendea. Alipomwendea Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akambeba yule mtoto katika hali ya maradhi kama ambaye yuafa. Saa zingine ushaona mtoto akipumua unafikiri yuafa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza kutokwa na machozi, anatokwa na machozi. Saad radhiyallahu anhu akasema, Rasulullah, mbona unalia? Qala hadhihi rahmatun ja'ala Allahu fi qulubi ibadihi innama yarhamu Allahu min ibadihi arruhama. Asema mimi silii kwa sababu ya kuona mtoto anateseka na nini, ati kwamba namkasirikia Mwenyezi Mungu, la, basi tu nasikia naumwa na roho kuona mtoto anaumia hivi, lakini vile Allah alivyopanga ndio itakuwa. Na hii machozi unayoona inayotoka ni rahma, ni mapenzi na huruma niliyokuwa nayo kwa mwanangu. Yeye kuumia ndo mimi naumia, ndio maana anatoka na machozi. Wa innama yarhamu Allahu min ibadi arruhama, na wale ambao wanaopata rahma ya Mwenyezi Mungu zaidi ni wale ambao wana huruma. Allah tujalie tuwe hivyo. Alipotokwa na machozi na Mtume yaomba sallallahu alaihi wasallam, Umama binti Abil As akapata afya, akapata afya, akaishi miaka mingi, akaishi baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaja akaolewa na Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu. Alipokufa Fatima binti Rasulillah, akamua Umama binti Abil As. Kwa nini? Umama babu yake Ar-Rasul amekufa, mamake Zainab amekufa, babake Abil As amekufa, nyanyake amekufa, Khadija hayuko, anti yake ambaye amebakia ni Fatima binti Rasulullah pia akafa.
To Ali akamleta karibu akamuoa kumstiri, na wakaishi muda mrefu. Maashara almuslimin, hii ndo kisa biikhtisar ya Abil As ibn Rabi', na ni sahabi ambaye alikuwa ni shemeji ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na aliingia katika Uislamu. Tambii kuhusiana na nukta ambayo niliyotaja, katika mambo ambayo yatuhuzunisha, katika mambo ambayo yanatuhuzunisha ni kukithiri kwa wasichana wa Kiislamu kukaa katika nyumba moja na wanaume ambao si Waislamu. Bali pia haifai hata kama ni wanaume ambao ni Waislamu wanapofanya come we stay. Nachukua fursa hii kuwakumbusha ya kwamba kila anapokaa mwanamke huyu chini ya mwanamume asiyekuwa Mwislamu au mwanamume ambaye si mume wake ambaye ni Mwislamu, wakakaa tu wakazalishana, kila anapokaa anapata dhambi, na kila anapolala naye anakuwa ni mwenye kufanya zinaa. Allah amehalalisha ndoa na ni sahali, na ndoa haina sharti nyingi. Ndoa ni mambo manne: idhni ya msichana, jambo la pili idhni ya wali, jambo la tatu mahari ipatikane hata kama ni mushaf moja, jambo la nne mashahidi wawili. Ndoa iweza kufungwa na watu watano peke yake: bibi harusi, bwana harusi, wali wa msichana kama ni babake ama ndugu yake, na mashahidi wawili. Five people is all you need kufungisha nikah, na nikah hiyo ipite. Alafu ya mwisho ipatikane sigha, umekubali, nimekubali, qabiltu, qabiltu, ikapita. Sasa kwa nini ukae uzini miaka hiyo yote na kijana au mume? Why? For what? Je, wajua adhabu ya wanaozini katika wanawake na wanaume? Adhabu isiyosemeka. Je, unajua maafa ya zinaa duniani kabla al-akhira? Kila unapozini Mwenyezi Mungu anatoa nuru ya imani katika moyo wako, waliyadhu billah. Unaridhia? Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min, waliyadhu billah. Hazini yule anayefanya zina kama yeye ni mu'min, hazini. Ile imani inakuja inatoka mpaka inafika kwa kichwa kidogo tu, imani yake huenda ikaponyoka. Kwa hivyo alhadhar alhadhar, ndoa watu watano inatosha: bibi harusi, bwana harusi, babake msichana au ndugu yake, wali wake au ammi yake, na mashahidi wawili. Five people is enough, ndoa yako imepita. Wanaume wawili mashahidi na wali na mume na mke. Upande mwingine huyu aseme ni umekubali, akasema nimekubali, kwisha. Mahari hata kama ni mashafu ya Qur'an imepita. Sasa kwa nini upate adhabu ya Mwenyezi Mungu na mateso duniani kabla al-akhira kwa sababu ya zina? Kwa nini uwaharamishie watoto ambao wamezaliwa nje ya ndoa, uwaharamishie urathi, uwaharamishie jina ya baba yao? Kwa sababu mtoto anapozaliwa nje ya ndoa hapewi jina ya babake, hata kama akija kuoana baadaye, amepata mimba na nini, baadaye akajifungua akaja akaoana, huyo mtoto hapewi jina ya babake, anapewa jina ya mama. Ama kama kijana amezaliwa mkamtolea Muhammad, anasema Muhammad ibn Abdullah, mtoto wa mja wa Mwenyezi Mungu, lakini hapewi jina ya babake. Akifa huyu baba harithi. Why all this? Mtoto wako mtese. Leo watu wangejua maafa ya zina hawangechukulia usahali, shari ya dunia na shari ya akhira. Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala tusalishie. La mwisho, sisi ambao tuko na wasichana tusahilisheni mambo ya ndoa. Ikiwa posa imeletwa kwako na mambo mawili yule kijana yuko nayo, dini na tabia, kwa sababu hizi ndo mambo mawili aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, asema muozesheni.
Usiangalie mambo mingi. Jambo lingine waweza kuangalia ni kama huu kijana yuweza kubeba masulia ya yule msichana, kwa sababu msichana anatoka katika boma yako anaenda kwa boma nyingine. Je, yaweza kumsimamia akamlisha akamvisha? Si lazima ampatie standard ya baba yake aliyepewa, si lazima, lakini basic standard aweza kufanya hivyo, aweza mwozeshe, hasatan ikiwa ni msichana ambaye hayuko nyumbani, kwa sababu wasichana wako aina mbili. Kuna msichana ambaye yuko nyumbani hatoki, na kuna msichana ambaye anayetoka yuenda masomo ama yafanya kazi. Huyu akikuletea mwanamme na yuampenda na ana lazima, usije uka pale akitiwa mimba ndo ukaja ukaozesha. La, muozeshe moja kwa moja. Afadhali waachane baadaye kuliko yeye kuja kuolewa, kuliko yeye kuja kuletewa mimba. Afadhali waozeshe waachane, arudi msichana kwa heshima, kuliko baadaye msichana kutiwa mimba, mahari ukawa ni mwenye kuozesha haraka haraka ati kustiri. Bali vijana, nakumbuka vijana wengine manamba, nafikiri manamba hapa mnahitaji makanga, Mombasa tulikuwa tukiita manamba. Walikuwa wakipata msichana kutoka familia yenye pesa, walikuwa wakifurahi baadhi yao. Kwa nini? Kwa sababu asema ukimtia mimba yule msichana utaozeshwa bure na utapewa kazi na hiyo familia. Ikawa ni opportunity wanatafuta. Msichana ametoka geti kali nyo, ambaye yule ukimpata khalas, ghanima, wanaangukia. Kwa hivyo usingoje mpaka aibu ifanyike, fungisha nikah. Wengine wa Kristo, wallahi sasa ni shida. No, hauwezi kukubali kama mtu si Mwislamu. Utamsilimisha na nguvu alafu haiwezekani. Hasbunallahu. Mwenyezi Mungu atulindie watoto wetu, Mwenyezi Mungu atuhifadhie watoto wetu. Lakini mimi nawaambia msichana kama amekuja na mume na amekataa, amtaka huyu huyu, usilazimishwe na mimba, mtoe kwa heshima. Ni Mwislamu, sharti ya Mwislamu. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batila warzuqna ijtinabah wa salli allahumma ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.